Tamaa, tujitie nguvu wenyewe. Usisubiri mtu akutie nguvu. Usisubiri mtu akwambie unaweza. Unaweza.
Amen.
Sema naweza.
Naweza.
Sema naweza.
Naweza.
Yes. Unaweza. Jitie nguvu wewe mwenyewe. Isaya 54 mstari wa pili. Hebu mmoja asome hapo. Isaya 54 mstari wa pili. Sikwenda huko. Nataka nikwambie kutia nguvu wewe mwenyewe. Usizani hayo tunaongea hewani. Hatuongei hewani. Watu mnawasikiliza manabii, mnawasikiliza mitume huko, mnawasikiliza watu wa ajabu ajabu huko. Mstari wa kwanza, mstari wa pili.
Tasoma.
Mstari wa pili.
Panua mahali pa hema yako,
52.
Panua mahali pa hema yako. Nani anaambiwa panua? Si ni wewe mwenyewe. Panua mahali pa hema yako. Endelea.
panua mahali pa hema yako, uyatandaze mapazia ya maskani yako.
Ndio. Tanua pazia, tanua hema yako, alafu tandaza mapazia.
Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi.
Hebu ngoja taratibu taratibu, dada Eliza. Watu wanadhani mimi nimeongea hapa, nilikuwa naongea hewa. Ninasema jitie nguvu. Na mara zote mimi nawafundisha watoto wangu, nawaambia kujitia nguvu ni wewe mwenyewe. Sema ninaweza.
Ninaweza.
Endelea Eliza.
Ongeza urefu wa kamba zako,
Ongeza urefu wa kamba yako. Kamba yako kama inaishi hapa. We, kama kamba yako inaishia hapa, ongezea huku, usogee uwe hapa. Ukila hapa majani yanaisha hapa. Ongeza kidogo, upige hatua hapa uje. Wewe mwenyewe, sio mtu anakufanyia. Hebu malizia hapo.
vikaze vigingi vya hema yako.
Alafu vikaze vigingi. Unajua kukaza? Unavipigilia vigingi. Yaani hema yako ishatanuka, alafu unakita kigingi huku, kita kigingi huku, kingine huku, kingine huku. Hema yako linabaki namna hii. Hakuna anaingia, hakuna anayetoka. Sema amen tena.
Amen.
Umenielewa? Nini ambacho nilikuwa nazungumza hapa? Ni kujitia nguvu wewe mwenyewe. Lakini nikaigawa. Akasema kazi ya mikono yako. Itie nguvu kazi ya mikono yako. Kazi ya mikono yako maana yake nini? Fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Amen.
Amen.
Usikubali mtu akukatishe tamaa. Unajua, yamkini inawezekana tupo ndani ya kanisa, lakini bado kuna kukatishana tamaa ndani humo. Amen.
Amen.
Tuko kwenye kanisa, lakini bado wengine wanakatishana tamaa ndani ya kanisa. Hawatiani moyo, hawaonyeshi roho ya upendo, hawaonyeshi kwamba hawa ni watu wa Mungu. Hawafanyi. Mwenzake akifanya kazi ya Bwana anamkatisha tamaa. Abe, kazi gani ameifanya? Kazi gani ameifanya? Usimkatishe mwenzako kazi. Haleluya.
Amen.
Wakati mwenzako anafanya kazi ya Mungu, kama Mungu amempa kibali cha kuja hapa na kudeki kanisa, sema haleluya, libarikiwe jina la Bwana.
Amen.
Ukiona mwenzako ana kazi ya kwenda kuona wagonjwa huku na huku, sema haleluya, Mungu amefanya. Sio angalia anajipendekeza kwa mchungaji. Sio anajipendekeza kwa mchungaji. Mwenzako anatanua hema yake. Wewe unasema labda anajipendekeza, sio anajipendekeza kwa mchungaji wala kwa shemasi. Mwenzako anatanua hema yake apigilie vigingi ili akae ajiachie. Watoto wa Mungu, Asa alipoyasikia haya, Asa alirekebisha madhabahu yake. Amen.
Amen.
Na wewe leo unapoyasikia haya, anza kurekebisha madhabahu yako na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo.